Nchi nzima kwa sasa ina ajenda moja tunayo, ni uchaguzi. CCM oye! Wana Lilondo, kwanza tuwapongeze katika kipindi chote cha michakato ndani ya chama, kura za maoni kwa kumpata mbunge, kumpata mheshimiwa diwani, mlifanya uchaguzi kwa njia ya amani sana. Hongereni, naomba mjipigie makofi nyinyi wenyewe. Baada ya uchaguzi, utaratibu wa chama chetu, kila mmoja na watu wake wote waseme sasa wanatembelea kapu moja la CCM. CCM oye! Sasa hivi wana CCM tunaungana, twende tukakitafutie kura Chama cha Mapinduzi. Tuvunjeni makundi. Tunawachagua Omari, tunamchagua huyu dada Lea, lakini tunamchagua Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo. Basi hatuchagui kumpa neema Lea wala neema Omari wala neema Samia. Tunapiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi ili tupate nini? Maendeleo. Sasa unapopiga kura kumchagua Samia, kumchagua Omari, kumchagua Lea, maana yake umeyachagua hayo mambo. CCM oye! Twendeni tukapige kura siku hiyo, isipotee kura hata hii moja. Na wale ambao wameumizwa na uchaguzi waambieni warudi. CCM hii ina utaratibu wake. Umekosa leo, ya Mungu mengi. Leo umekosa kulia, utapata kushoto. CCM oye! Kwa hiyo shikamaneni, tushikamane wana CCM, vunje makundi. Kikubwa twendeni tukatie fora, tukavunje kabisa rekodi kwa kupiga kura za kishindo. CCM oye!
Moja ya kata zilikuwa na ushindani halisi kwenye uchaguzi wetu wa ndani ni kata hii ya Chama cha Mapinduzi kiliteua wagombea watatu, tuliwaleta hapa. Ninawapongezeni kwa sababu mmekuwa watu halisi, na kwenye chama ndani ya CCM wakati wa mchakato wa uchaguzi, swala la makundi ni swala la kawaida kabisa. Sio dhambi kuwa kwa kundi la fulani, kuwa kwa kundi la fulani, sio dhambi, ni mchakato wa kawaida kabisa. Lakini mara baada ya uteuzi wa mwisho, mtu yeyote ambaye anaendelea kuto kukubaliana na mwanachama aliyeteuliwa na vikao halali vya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea, mwanachama huyo tunamgundua kwamba huyu hakuwa na sisi tangu mwanzo, hakukitaka chama, alimtaka mtu. Ndugu zanguni wana CCM, wana CCM wenzangu, tunavyojiunga na chama hiki tunapaswa kuelewa, tunapaswa kukipenda chama kwanza kabla hatujampenda mtu. Sisi hapa wote, mimi leo ni mwenezi, yule ni mwenyekiti, yule ni mgombea, lakini kabla hatujapata vyeo hivi wote tulianza na cheo kimoja cha kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ndio cheo kikubwa kuliko vyeo vyote kwenye chama hiki, kwa sababu huwezi ukapata cheo kingine chochote ndani ya CCM kama sio mwanachama wa CCM. Ndugu zanguni, mtakubaliana na mimi kwamba waliopita na wenyewe walifanya kazi vizuri ndani ya chama chetu. Kwani tuna sababu ya kuwasema vibaya? Tunayo hiyo sababu. Lakini kila nabii na zama zake, kila nabii, watu ambao walikuwa sio kundi la Superfeo, watu ambao walikuwa sio kundi la Dada Kapinga, walikuwa na sababu zao na ni sababu za msingi, tunaziheshimu. Lakini si tulipiga kura za maoni? Si vikao vimeamua? Kama kuna mtu bado hakubaliani na ndugu zetu, tusimuelewe kama mwana CCM halisi. Kwa niaba ya chama chetu mkoa wa Ruvuma, ninawaombeni sana, turejee tukijenge chama chetu, turejee tukijenge. Hautafanikiwa kwa kushindana na chama hiki. Chama hiki ni kikubwa kuliko mtu yoyote. Najisikia faraja, najisikia fahari kuja hapa kuwaomba tuunganishe nguvu zetu pamoja, tukakisapoti chama.
Kwa hiyo tumekuja wazazi kutoka mkoani kuendelea kukumbushana. Tunaomba makundi yafanywe nini? Yavunjwe. CCM ina utaratibu mmoja. Unanipenda mimi, umempenda Lea. Ameshinda Lea pale ambapo atarudishwa Lea jina lake. Manake tunakuwa wote kitu hiki. Tunatakiwa kuwa kitu hiki. Uwe unaumia, uwe hauumii, kwa sababu kuna kesho. Mimi hapa nilipo nilikuwa mgombea tena wa moto, lakini kula hazikufanya nini? Leo siko hapa Lilondo.
Mmenionaje? Mkiniona mnaweza mkagundua huyu alipigwa juzi. Na hii ndo nini CCM, kwa sababu kuna leo alafu kuna kesho. Naomba kwa wale wenye wapenzi wao, kwa wale wagombea walioumwa, wote tuwe kitu kimoja. CCM ni baba, tena baba mkubwa, dude kubwa mno. We mmoja utoshi. Sisi hapa wote sisi ndo tunaunganisha nini CCM. CCM sio mimi tu. Mimi epi kutokuwa diwani wa Lilondo haifanyi CCM Lilondo isiendelee. Tuna shida na maendeleo. Tunaomba kula za Mama Samia, tunaomba kula za Omari Msigwa, tunaomba kula za nani? Za Lea.